Dozen Selection.
Mimi ni Evans tu, karibu sana kwenye Get to Know. Niko na story kibao tu ambazo zinahusu mambo mengi kutoka nje na ndani ya Tanzania, au sio eh? E bana, kuna jina moja kubwa ambalo sasa hivi linatawala sana kwenye rap game ya Tanzania. Chali anaitwa Young Lunya. Style ambayo amekuja nao ni kuachia freestyles, yani anachia mtindo huru tu, au sio eh? Na ameshatia kama mbili hivi, lakini watu walikuwa wanajiuliza kwamba ni vipi anaweza kusurvive kwenye game kama atakuwa anachia tracks kama walivyo wasanii wengine. Yuko hapa Young Lunya kupitia DS kama kawa akinyosha maelezo kuhusiana na mchongo huu.
Na cha kushangaza yani freestyle nikitoa, yani kwanza kila mtu anasubiri, hata nikiposti kwamba nitatoa leo session fulani, ni inaonyesha yani kwamba kila mtu ndo anasubiri sana yani kuliko hata nikiwaambia ngoma kwa sababu labda nilitangulia kutoa ngoma fulani hivi ambazo mimi tu nilikuwa nazichukulia hizi ngoja nitoe, kwa sababu nikianza kutoa mawe yale yenyewe labda zile zitakosa nafasi ya kutoka tena, ushanielewa? Kwa hiyo hiyo nataka ni prove long kwenye EP ambayo nakuja kuitoa mwezi wa pili, ambayo wimbo wake nitatoa wimbo mmoja ndani ya EP kabla. Kwa hiyo nitawaoneshea jinsi gani tunaweza tukacheza kote kote yani.
Back in the days kuna kundi moja kubwa lilikuwa laitwa OMG Tanzania na lilikuwa lina members kibao kama vile Young Lunya, Salmin Swags pamoja na Conboi. Sasa hivi imeonekana kama wamesuasua na wapo tena kwenye map. Tunapata maelezo kidogo kutoka kwa Young Lunya kwamba wapi wamefikia na kwa nini hawapo tena na kitu gani ambacho kinawasibu right now.
OMG tumesitisha kazi zake kwa muda kwa sababu ya kutokuwa na watu wa kuisimamia. Umeona vitu vikubwa vinafanyika. Wewe angalia rapper mkali Lunya, rapper mkali Salmin Swags, rapper mkali Conboi, wanatoa ngoma moja kubwa, yani lazima iwe kubwa, afu haina usimamizi. Umeona muziki sasa hivi watu wengi wanafanya muziki na watu wanafanya promotion ngoma zao. Ina maana wewe kama ukishindwa kupromote ya kwako hakuna ataiona, kwa sababu wanaopromote ndo ngoma zao zitakuwa zinaonekana. Kwa hiyo tunapoteza ngoma kali, umeona vitu vikubwa, kwa sababu hakuna usimamizi wa ile crew, ushanielewa? Na kila mtu anayekuja anataka kusaini mtu mmoja. Mimi watu walionifuata walitaka kunisaini mimi tu, umeona? Kuna watu wengine wanataka kumsaini Salmin tu, kuna watu wengine wanataka kumsaini Conboi peke yake. Kwa hiyo tukakosa usimamizi, lakini mimi muda wowote ambaye mtu yoyote hata sasa hivi mtu atokee aseme kwamba mimi nitaisimamia OMG, asubuhi tu tunatoa chuma.
Lakini swali lingine lilikuwa ni kama akikosekana sasa mtu wa kuwekeza, kuweka mpunga wake ili OMG isimame, kitu gani ambacho kitafanyika sasa hivi? Japokuwa mashabiki sasa hivi wanaona kama OMG ndo basi tena, yani kila mtu amechukuliwa na management yake na michongo inaendelea.
Hamna, kwa sababu sisi wenyewe tunafanya kazi na lengo la kukubali kwamba okay, poa tuendeni solo ni kwamba tufanyeni kazi kwa bidii, kila mmoja awe noma, kiasi kwamba mimi naweza nikawa na kipato ambacho cha kusema wanangu tunatoa tunashoot video ya milioni 9, mimi nitatoa milioni 3, Salmini toa milioni 3, Conboi toa milioni 3. Umeona? Kwa hiyo tunajiongezea nguvu yetu nyingine kwenye kundi ambayo itakuwa ni ya kwetu wenyewe sasa, ambapo hapo kutakuwa hamna mkono wa mtu mwingine. Kwa hiyo chochote kitachoingia ni chetu 100%.